Hapo huku alianza kuperform na akawa anazi decide hizi mechi kubwa, mechi
Yeah, kwa mfano aliamua mechi moja ya 1-0 ambayo Simba walikuwa na kama underdog, akafunga kutoka umbali karibia katikati ya kiwanja.
Ya alimfunga Ali Mustafa.
Ali Mustafa Barthez amesogea pupu kaweka chuma.
Yeah, kwa hiyo hata Mpanzu huu ukiwa msimu wake wa kwanza mzima na Simba ambao amekwenda pre-season, jicho nadhani linakwenda sasa juu yake. Of course hatuwezi kumhukumu sana kwenye mechi moja, lakini hii ni dabi yake ya pili.
Yeah.
Anacheza dhidi ya Yanga na anakuwa anonymous.
Yeah.
Na kuwa anonymous in what sense? How impact mchezo katika mazingira yoyote mpaka jana ikafikia hatua anatolewa. Kwa hiyo nadhani mashabiki wa Simba rightly wanamdai performance kwenye dabi.
Kwako Jemedari kwanza, kwa maelezo ya kamanda, kwa maelezo ya kwako mwenyewe ambayo utakuwa nayo, kwa kile tunachokiona, unadhani kwamba Mpanzu ni X factor?
Ndio.
Na hapo hapo
Ngoja kwanza tuishi kwenye hilo.
Mwache tu.
hapo hapo kwenye hicho ambacho umeuliza, nataka niongezee kitu. Hivi karibuni pia kocha Fadlu alisikika anasema, unakumbuka baadhi ya mechi ngumu msimu uliopita tulikuwa tunakosa mchezaji mkubwa ambaye anaweza kukupa hizo X factor. Mechi kama fainali, mechi dhidi ya Yanga, tulikuwa tunakosa mchezaji kama huyo. Na unajua tunahitaji kuwa overtake Yanga ambao unajua ni kwa kiasi gani wanakuwa bora kwenye mechi kubwa, lakini pia tuna kazi kubwa ya kufanya kimataifa. Nimeunganisha na lile swali la Jessica. Jessica, naomba rudia swali lako.
Je.
Nimesikia na sidhani kama Simba wanakosea kumtegemea Mpanzu kama X factor, lakini mimi ni muumini wa kutoa muda siku zote, ila tukiangalia hali ilivyo sasa na hichi alichokisema mwalimu, mimi narudi mara yangu ya mwisho kumuona Mpanzu akiwa kwenye kiwango bora kabisa ambacho kilikuwa kimenivutia mimi nikasema yes, huyu ni mchezaji.
Naam. Naam. Yeah.
Ilikuwa ni mechi ya nusu fainali. Nusu
Final.
fainali ya kwanza iliyochezwa Zanzibar. Tunakumbuka ilichezwa Zanzibar na wale wa South Africa,
Ni Amani pale.
Stellenbosch,
Sahihi, ni Amani.
Stellenbosch. Sawa. Nakumbuka ile mechi. Yaani uhai wa timu ya Simba ulikuwa pale Mpanzu anapopata mpira.
Mpira. Yeah.
Na katika maandiko na kusema kwangu nilisema kwamba Simba watakwenda kushinda mechi ya away kwa sababu wana Mpanzu. Ndio mtu ambaye anawapa uhai. Hata kwenye mechi ya hapa ulikuwa ukiona kwamba goli linaweza likaingia ni pale Mpanzu anapopata mpira. Ulifungwa 1-0, goli lilikuwa la free kick ya Charles Ahoua.
Yeah.
Tunakumbuka. Lakini baada ya mechi ile, mechi ya marejeo iliyofanyika South Africa ilikuwa ngumu kwa Mpanzu.
Yeah.
Ngumu katika nyanja zote. Mechi zote za fainali Mpanzu was off. Tukaja kwenye ligi, kwenye mechi ngumu ya Young Africa ya Singida, Mpanzu was off.
Singida
Yeah.
kwenye FA Cup pia.
Tukaja FA Cup, Mpanzu haonekani. Mechi ya maamuzi ya ligi na Young Africa, no Mpanzu anymore.
Yeah.
Sasa sio tu dhidi ya Yanga, lakini baada ya kuwa amecheza vizuri robo fainali dhidi ya Al Masry, kama unakumbuka hapa, akafunga goli la kwanza, akacheza vizuri nusu fainali ya kwanza dhidi ya Stellenbosch.
Yeah.
Kutokea hapo mechi zilizokuwa kubwa zote, na sio kubwa tu, hata mechi za kawaida ilikuwa sometimes ulikuwa unamuona anaingia, na tukawa tunajipa imani kwamba ni kwa sababu kuna rotation na mechi zimefuatana fuatana.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wanachoka, ni binadamu, bla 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 bla. Kwa hiyo tunategemea kwamba this time wangerudi na kitu kikubwa zaidi. Sawa, ameingia, amekutana na mechi ya kufungua ligi, Mpanzu was off.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri maneno ya Fadlu, kwa sababu yeye ndo anaishi na mchezaji muda mrefu, kuna kitu labda yeye anakiona ambacho sisi hatukioni, tunaona tu kiwanjani.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingine vinachangia performance ya mchezaji na inapaswa uwe unakaa karibu na timu kuvielewa, au ufanye uchunguzi uje kuvijua kwamba kumbe huyu ana shida moja mbili tatu ndio ambayo imepelekea hiki. Kwa wakati mwingine kuna wachezaji wanakuja nchi hii wakija kwa kiwango kikubwa sana, anaonyesha nguvu ili kujenga imani, au anakuja kwenye timu anaonyesha nguvu ili kujenga imani. Thereafter anarudia kwenye default settings zake, Anarudia kwenye tabia zake ambazo kama timu hamwezi kutoka mkasema bwana, unajua huyu ana matatizo 1 2 3 4 5, mambo mengine mmepambana nayo ndani, lakini sisi huku nje tuna kwa nini huyu, kwa nini huyu?
Yeah.
Kwa mwalimu akija kusema hivyo anamaanisha kama sisi jamii ya soka ilikuwa inamuona Mpanzu kama ndio mtu anaweza kuivusha timu.
Yeah.
Leo hata sisi tumeanza kuona vipi, kuna shida gani?
Hapana. Kuna shida.
Na mwalimu anasema bwana, atafutwe mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi kwenye mechi kubwa. Unaona hapo?
Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana kuna kitu, lakini mimi bado najiaminisha kwamba tumpe muda kwa sababu kuna adaptation period kwenye mpira.
Yeah.
Na naungana na Jeff kwamba alikuja katikati ya msimu na watu wote walikuwa wanategemea baada ya nusu msimu. This time sasa tutaona.
Na yakumbuka maneno ya Ahmed Ally kwamba usajili wao ambao wameufanya, watasajili wachezaji ambao wana level zaidi ya Mpanzu ama wanalingana na Mpanzu. Hayo maneno tunayakumbuka kwamba tunafanya usajili wetu ambao tunaanzia kwenye level ya Mpanzu. Lakini Ashrafu, Mpanzu umemtazama akiwa anacheza. Je, Fadlu anamtumia katika matumizi yaliyo sahihi kulingana na position yake mchezaji?
Yeah. Anamtumia.
Na kwa faida ya msikilizaji wetu unaweza ukawapa kidogo uelewa wako.
Yes, nadhani anamtumia kwenye eneo ambalo anapenda mwenyewe na anaenjoy kucheza, lakini mimi ni mtu ambaye huwa naamini kwenye consistency. Sawa? Fadlu anamtumia kama winga Elie Mpanzu, ambapo ni natural position yake yeye. Mwalimu anaset team and then anampanga mchezaji kwenye position ambayo anaamini hii ndio position bora ya mchezaji, kwa sababu wakati mwingine unatakiwa wapange wachezaji kwenye maeneo yao ambao wanaweza kukupa kitu kilichokuwa bora. Wakati mwingine unapolazimisha kumpanga mchezaji kwenye eneo ambalo sio la kwake, ni ngumu kukupa kile ambacho anatakiwa kukupa, kwa sababu anakuwa yuko limited baadhi ya vitu kuvifanya. Lakini kwenye eneo la Mpanzu mara zote amekuwa akipangwa kwenye sehemu ambayo amekuwa akituonyesha huo ubora tangia kipindi hiko. Leo hii pengine unaweza kuniuliza swali hili baada ya kuona hizi performance zake kwenye hii mechi.
Yeah.
Sawa? Lakini wakati anakiwasha pengine hukuwahi kuniuliza hilo swali kwa sababu alikuwa anacheza kwenye position na ulikuwa unaona impact akiwa uwanjani. Kwa hiyo nini kimetokea? Ni mchezaji amedrop. Kitu ambacho hakihitaji hata mganga kuja kukupigia ramli kukwambia kwamba yes, si unaona? Sijui unanielewa? Yaani Mpanzu amedrop na naanza kumuelewa Fadlu. Kwa nini alikuwa anasema kwamba anahitaji X factor? Sijui unanielewa?
Ndio.
Unahitaji mwendelezo kwenye kile ambacho unakifanya. Yaani mimi huwa nashangaa kidogo wale watu ambao wanakuja kutaja maamuzi machache ambayo amewahi kuyafanya mchezaji wakati jukumu lake ni kudeliver kilichokuwa bora kila siku uwanjani.
Ndio.
Sijui unanielewa? Leo hii mimi nazungumza hapa, kuna mtu ataniambia kwamba aliwahi kuamua ile mechi kama alivyokuwa anazungumzia Jemedari hapa, mfano tu kwamba mara ya mwisho kumuona akiwa anafanya vizuri ni kwenye ile mechi ya nusu finali, si ndio? Lakini wajibu wake kama mchezaji ni kuhakikisha kwamba anadeliver kilichokuwa bora kila siku uwanjani. Tunajua kwamba sio robot, kwamba anaweza aka maintain kwenye iko kiwango, lakini angalau usipotoa 10 ya 10, kuna siku nyingine utoe 8 ya 10, 7 ya 10 hivyo. Lakini hii flop ya Mpanzu inanipa mashaka, wakati mwingine napata mashaka kuona kwamba ni mchezaji wa mechi kubwa au ni mchezaji wa mechi ndogo. Unaelewa? Yaani kwa sababu kwenye mechi zote kubwa hivi ni chache ambazo yeye amekuwa na kile kiwango bora ambacho anakionyesha pia akiwa na hizi mechi nyingine. Kwa hiyo kwenye eneo la position anapangwa kwenye eneo ambalo yeye mwenyewe ni natural position yake yeye kucheza akiwa uwanjani, lakini ni yeye tu sasa hivi amedrop kudeliver kile kilichokuwa bora.
Evans, kwa namna ya maelezo na maoni yaliyokuwa wengi ukifuatilia pia ni kwamba Mpanzu anashindwa kushine kwenye mechi kubwa hususan hizi za dabi zote mbili ambazo amecheza. Unadhani ni nini kinapelekea kuwa hivyo? Pengine labda ni wapinzani wanakuwa wamemsoma kiasi cha kutosha ama kuna kitu kingine tofauti na hicho?
Mimi naamini ni wapinzani wanafanya kazi yao vizuri, na wakati mwingine inakuwa ni confidence tu ya mchezaji kwa sababu ya matukio ambayo yanaendelea kutokea, na unaweza ukawa ni sehemu ya timu na ukaona watu wengine namna ambavyo wanajikuta kwenye hizo shida kutoka kwa mashabiki au kutoka kwa viongozi, namna ambavyo wanamzungumza huyo mchezaji akiperform kwenye kiwango ambacho wao hawakukitarajia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine ni hiyo pressure imekuwa inawaingia, ila kwa mtu kama ukimwangalia Mpanzu sidhani kama inaweza ikawa ni changamoto. Issue inakuja ni wapinzani wanajua uhatari wako kwa sehemu gani, watu wana deal na wewe. Ni mchezaji ambaye utakiwi kumpa space and time, atakuadhibu.
Ila inatakiwa unamnyima kimoja kati ya hivyo. Yaani wewe mpe mpira, umnyime hiyo nafasi yeye kufanya maamuzi. Na imekuwa inatokea mara nyingi watu wanafanya hiyo kazi ni kipindi ambacho wewe ukiwa unajiandaa kureceive mpira, watu hawakupi hiyo nafasi na mtu mwenye mpira kukupasia. Wanaweka mazingira kuwa magumu. Kwa muda mwingi unajikuta hata matukio mengi kwenye mpira yanakuwa yanapungua, kwa sababu unajua ukiwa kwenye mpira muda mrefu unaweza kutuadhibu. Kwa hiyo mimi naamini ni kazi ambayo inafanyika tu na wapinzani, na muda mwingine ni mchezaji mwenyewe akiondoka tu kwenye uwepo.
Na nikuongezee senti mbili kwenye maneno yako hayo.
Yeah.
Aina yake ya uchezaji, Mpanzu ni wale wachezaji ambao anapenda kukaa na mpira kwa sababu dribbling ndio strength yake kubwa. Sasa of course kama mchezaji unatakiwa kuwa na extra dimension, sio kucheza vile vile, kwa sababu pia hasara ya mchezaji ambaye anakaa na mpira muda mrefu ni kwamba unawarahisishia wapinzani kazi, kwa sababu kama wakuletea mtu mmoja unambiti atakuzunguka na watu wawili, kwa sababu si ndio unacheza hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo it's up to the manager kumpa maelekezo, I mean coach, maana yake huku manager wa timu ni mtu mwingine na sio kocha. It's up to the coach kumpa maelekezo ama kumtengenezea aina ya uchezaji ambayo kwenye dabi kwa mfano inaweza ikawa na impact. Kwa mfano kama jana mimi nilidhani kwamba Fadlu pengine angeweza kujaribu wachezaji tofauti, alafu Mpanzu akamuingiza kipindi cha pili, muingize dakika 60 ambayo watu wameshachoka, kuna mtu ana kadi. That way aina yake ya uchezaji inakuwa na impact. Lakini pia mtengenezee mazingira, kwa sababu pia Mpanzu, moja kati ya sababu za kwa nini anacheza vibaya ni mbinu za Fadlu mwenyewe. Build up ya Fadlu inahusisha wachezaji wachache na ni build up ambayo inatabirika. Kwa hiyo by now inakuwa ni rahisi sana mtu kustudy kwamba hii timu inachezaje na kutengeneza mbinu za kucounter wakati Simba inashambulia, na ndio maana unaona hata nafasi ambazo kwa mfano wanazitengeneza sawa zinakuja. Kwa mfano ukiangalia nafasi walizozitengeneza Simba jana, moja ilitokana na mpira uliokufa na ile nafasi kubwa kabisa ambayo Kibu alipiga mpira ukamgonga Diarra kifuani, ilikuwa ni long ball ambayo imetoka kwa Kamara. Kwa hiyo pia part of vitu ambavyo vinamsababisha Mpanzu asicheze vizuri ni aina ya mbinu za kocha. And of course naamini katika mpangilio wa maswali unayouliza hapo kipo kipengele cha kocha ambacho tutakizungumzia.
Yeah. Kabisa.
Kipo.
Ala. Umejitafutia na kipengele kabisa.
Sawa. Sawa.
Mapema tu.
Sasa wachezaji wapo wengi sana.
Yeah.
Tumeanza na hao wawili kwa sababu tuna mambo mengi kadiri vipindi vyetu tunavyo kuzungumza.
Yeah. Tutaendelea kuwazungumza.
Sasa naam.
Nikupe message yako bwana. Kazumali, muulize Mkai na kuomba muulize Mkai kuhusu Abdulrazak Hamza, kwa nini anakimbia mechi kubwa? Huyu mtu anaitwa Chogo.
Nitaka kidogo
Mkai, jibu swali.
Chogo yuko majumba 6.
nilitaka hilo tulipause, lakini sasa
Mimi nimekusomea tu message. Wewe ndo una maamuzi.
Mjumbe au wapi?
Mwenyekiti,
Ni swali la msingi.
hayo bwana yanazungumzwa kweli kweli. Lakini binafsi bado
Jana tu hapa, jana tu Hans jana hapa alizungumza kitu hicho hicho.
Kwamba
sijapata uthibitisho na kuthibitisha kwamba kweli huyo Hamza ana game fever, big games.
Au inawezekana ajivunje lakini game zinamzidi uwezo.
Labda tu conclude kwamba hana fitness.
Na kama utakumbuka kamanda, yani
Ana fitness ya kucheza mechi ipi?
Hizo kubwa.
No, kwa sababu mechi mbili ambazo ni crucial za mwisho hakuzimaliza.
Yeah.
Unazungumzia mechi ya jana, unazungumzia mechi ya timu ya taifa pia wakati alivyocheza kwenye CHAN. Unaweza ukarudi kwenye fainali ya msimu uliopita ambao nadhani alikuwa anaumwa na alicheza katika mazingira magumu ambayo hata hakutrain, lakini hasa msimu uliopita mbali tunazungumzia
fainali ya nini?
Finali ya Confederation.
fainali ya nani ya shirikisho. Umesahau fainali ya shirikisho dakika 14
Alicheza akatoka. Akatoka.
Alitoka kule away.
alitoka Morocco.
Si ndio away?
Na ile kulikuwa na story kwamba alikuwa na COVID sijui
Na baada ya kuwa amefanya blunder, kwa sababu kuna goli la kwanza au la pili lilitokana na yeye.
Yes, yeah. Yeah, la kwanza lile.
Game ya national team pia tulivyocheza na Morocco pia
kitu hicho hicho.
Ikaonekana kama kachezeshwa namba sio yake, sio?
Yeah.
cheza namba yake lakini
No, ni namba yake. For the record ile ni namba yake kwa sababu Hamza amecheza kwenye academy ya Azam na kule alikuwa ni kiungo.
Ndio.
Na hata alikoenda Namungo alisajiliwa kama kiungo.
Ndio, ni kweli.
Alikoenda South Africa pia alisajiliwa kama kiungo, lakini akajaribiwa kwenye eneo la defense na akaonekana ana fit. Kwa hiyo from there akawa anachezeshwa either center back ama beki mbili.
Lakini position yake kabisa ambayo ametoka kwenye academy ya Azam, na ukiuliza watu waliocheza naye kule, ni midfielder namba 6.
Kuna no.
Na mimi napata wasiwasi. Kuna mtu ametaja fitness, sio?
Mimi hapa nimetaja.
Kamanda.
Kwamba fitness, kuna siku moja hapa niliuliza kwanza sisi tunapima nini wachezaji wetu, eh?
Yeah.
Ah, yes, yeah.
Tunawapima nini? Na unajua
Sisi tulioko nje ama walioko ndani?
Kwenye timu.
Ano, tulikuwa hapa yani.
kwenye timu tulikuwepo hapa, nikauliza kwamba wachezaji wetu inategemea sisi tunawapima kitu gani. Inawezekana mtu akaumia.
Yeah.
Kuumia hakuna excuse.
Kabisa.
Unachena, unaenda kiwanjani, unajua kucheza mpira ni mchezo hatari pia. It's very risky kucheza mpira.
Sure.
Unaweza kuvunjika wakati wowote, unaweza kugongwa ukafa, ukakata pumzi.
Unaweza ukapata concussion.
Yes. Kwa hiyo lakini tuende kwenye fitness. Maana yake ni mchezaji ametoka amepimwa, alafu anakwenda kwenye mazoezi ya pre-season.
Yeah.
Amemaliza pre-season. Amekuja amecheza mechi ya utambulisho. We all know huyo mchezaji atakuwa physically fit.
Yeah. Yeah.
Ukija kucheza mechi hii kwa dakika 10 na ngapi tena, then to decide kwamba you are unfit.
You are unfit. Sio
Na mara nyingine injuries ndogo ndogo zisizo kubwa zile zinasababishwa sana when a player is not fit. Umeelewa?
Yeah.
Kidogo amegongwa, amekaa nje. Hayupo, atarudi baada ya siku fulani, hata anarudi, he is unfit. Unapokuwa fit, a professional footballer, tunataka tukuone wewe kama upati majeraha makubwa, kwa sababu mchezaji kwa ile misuguano ya ndani mule, usifikiri utatoka pale wewe eti huna sehemu inayouma. Hata ukiwa nani.
Mazoezi ya kwenda gym tu wenyewe.
Ndio maana kuna recoveries siku hizi, mambo ya mabarafu na nini kurudisha mwili sawa, kwa sababu unakuwa umegongwa mle ndani. Sasa kama wewe kila siku, sijui watu wataanza kuweka wasiwasi kwamba kuna shida gani.
Na ukweli sio wasiwasi ukisikia baadhi ya mashabiki wa Simba hata ukikaa nao wanakuambia Hamza anajivunja
Wasiwasi upo.
Na Jemedari, wewe umekuwa mchezaji, hebu tupe experience ile ya wale wachezaji ambao watu tunasikia kwamba huyu alikuwa na maumivu lakini ameweza kucheza.
sana. Sasa hii kidogo yeah.
Kwa mfano unakumbuka World Cup ya 98 Mustafa Haji mechi ya kwanza ile kavunjika kidole gumba lakini akacheza. Sijui kuna kuchoma masindano ile, Steven Gerrard tunasikia anapata injury lakini
Yeah.
Yeah, no.
anachoma sindano, anacheza. Na hata zamani kuna mchezaji Franz Beckenbauer marehemu amewahi kucheza fainali ya FIFA World Cup, kateguka bega, kalishika bega hivi.
Ni kweli.
Kalishika bega kafungwa hivi, yani kafungwa lakini anacheza miguu ndio inacheza.
Ni juzi tu Ricardo Calafiori alicheza hivyo.
Ile inakuwaje?
I mean, Sandro Tonali alicheza hivyo pia dhidi ya Liverpool.
Mara nyingi mchezaji yuko kwenye nafasi ya kuamua kwamba bwana, ndio nasikia maumivu lakini naweza kucheza, kwa sababu you know your body, unaujua mwili wako kuliko mtu mwingine yoyote,
Kucheza. Yote.
Yeah.
kwamba kwa hiki mimi naweza nikastahimili nikacheza. Ingawa ushauri wa madaktari unakuwepo kwamba bwana, hii hapana, hii sasa hivi ni kuhusu concussion tu peke yake ndio ambayo wanatakiwa kutokukuruhusu kucheza, lakini una maumivu, sio umelalia bega, mkono sio umefanyaje, mabeba nifunge, mimi naweza nikacheza.
Usimrisk.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe au wanaochomwa sindano pia hauchomwi kwa bahati mbaya, kwa sababu unachomwa huku unajua sindano uchomwi umelala, uko macho bado nakuchoma sindano kwa ajili au bana, mimi hapa nikichoma sindano mimi naweza kucheza, nikifanya hivi naweza kucheza, au anyway mimi ninavyojisikia mwalimu, acha mimi nikajitoe kwanza, alafu nitaona kiwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uko kwenye nafasi kubwa ya maamuzi, au pale kiwanjani umepata blow, watu wamekuja vipi, unajisikia unaendelea, yeye ndo anasema kwamba mimi siwezi au unaweza.
Kwa sababu next time hapa tutaanza kuhoji kwamba Fadlu anampanga labda mchezaji huku ana injury, alafu anakwenda anazitonesha.
Na hili kwanza tutaulizia hapa hali yake anaendeleaje, jana alipata changamoto gani, lakini ipo haja pia kuzungumza na daktari wa Simba kwamba huyu mchezaji kama ana injury kubwa inabidi apate matibabu ambayo apone kabisa.
Apone, apone kabisa. So mnamrudisha yuko nusu afu
Hili ni jambo ambalo linahitaji kidogo kutafakari kwa kina, si ndio Evans?
Na mimi jana nilizungumza hapa.
Naam, ndio.
Na unajua wakati mwingine maisha ya nje ya kiwanja yanaamua wewe mchezaji uchezeje kiwanjani, uwezo wako kiwanjani, ustahimilivu wako kiwanjani unaamuliwa kwa namna kubwa na maisha yako ya nje ya kiwanja.
Naam. Yeah.